Ikiwa leo ni Novemba 18, wakazi wa Magomeni Kota wameonekana kuwa na nyuso za furaha pamoja na matumaini mapya kuishi katika nyumba za ghorofa. Hii inatokana na mradi wa ujenzi wa nyumba za ghorofa katika maeneo haya ya Magomeni Kota ambayo yaliweza kuasisiwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na leo hii mkuu wa wilaya ya Kinondoni ameweza kutembelea katika maeneo haya na kuweza kuwapa matumaini wakazi waliokuwa wakiishi katika maeneo haya kwa nyumba za chini, kwa maana awali kaya zilikuwa ni za kawaida za chini, na kwa sasa mabadiliko yaliyofanyika ni kaya za ghorofa. Ni takribani kaya 644 ambazo zipo katika mradi huu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Nawapongeza sana uongozi wa TBA chini ya Architect Kondoro kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ambayo macho yenyewe yanaeleza nini kimefanyika, na hiyo kusimamia kuanzia mwanzo mpaka leo tuko hapa na tumeingia msimu wa kwanza kutoa semina elekezi, ni maelezo elekezi kwa wanakota Magomeni kwamba wayaone maeneo yao na waanze kupewa maelezo ya nini kipo hapa, hii iko hapa, iko hapa, sababu ni sehemu nzuri kwa wao kuja kurejea kuweza kuishi. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi wa TBA. Lakini cha pili ni kwamba sisi kama serikali tuko hapa pamoja, viongozi wote tuko hapa kuanzia wizara zote mbili, ujenzi, TAMISEMI na mimi nakuisha serikali kuu, TBA pia na wenyewe wako hapa, ni kuwadhihirishia na kuhakikishia wana Magomeni Kota kwamba watakaorejea katika eneo hili, maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yako pale pale, ni zile zile kaya 644 ambazo wenyewe wanafahamiana, wao ni majirani, wanaelewana vizuri sana. Na jambo kubwa ni kwamba serikali imeendelea kushirikiana na viongozi wao kuanzia mwanzo toka ujenzi unaanza mpaka leo hii, kwamba asitokee mtu yoyote yule wa kwanza kudanganya kwamba kuna nyumba za ziada hapa ambao wanapangishwa watu wapya. Hilo jambo halipo. Watakaorejea eneo hili ni wale wale 644, na kazi hii imeanza jana ya kwanza kuwapa elimu elekezi wayafahamu maeneo yao, na leo tayari tumemkabidhi majina yote mwenyekiti wao kwa ajili ya kuanza sasa wao waanze kupita na kuona maeneo kwamba ni akina nani ambao wako hapa. Uzuri wanafahamiana wao wenyewe, ni kazi ambao watasimamia wao wenyewe kwa uwazi wakishirikiana na serikali. Lakini kubwa ni kwamba wasisikilize ya nje, wasikilize kutoka ndani ya serikali, na sisi tumeenda kuwa nao karibu kwa namna hii. Na wito wetu kwa serikali ni kwamba wayatunze maeneo haya pale watapofika, ni maeneo bora, ni masafi. Kuna utaratibu mzuri sana utawekwa kwa ajili ya usafi, wahakikishe kwamba usafi unakuwa ni bora zaidi. Lakini kingine kikubwa, kwa sababu ya ulinzi na usalama eneo lao, serikali imejitahidi kwamba sehemu ya kuingilia zimewekwa vizuri, za kutokea zimewekwa vizuri, hasa kuangalia mambo mbalimbali ya mambo ya moto na nini na nini. Sasa hayo maeneo yamewekwa, waende kuyazingatia ili kuwe na usalama katika eneo la kwao hili la Magomeni Kota. Huo ndio ujumbe ambao tumekuja nao sisi hapa kama viongozi kwa ajili ya Magomeni Kota, kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatabaki pale pale. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimetokea na mmesikia mtendaji mkuu wa TBA amezungumza. Sasa hizo ni ndogo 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 kweli kweli, na ni changamoto zile ambazo zinatatulika ndani ya familia wao wenyewe. Kwa mfano, kwenye familia moja, sisi ni binadamu, hatujui lini Mungu anatuita. Hiyo ni siri ambayo anayo Mungu. Wakatoliki wanasema fumbo la imani. Wale Wakatoliki wanafahamu hiyo. Sasa familia zingine baba ametangulia mbele ya haki, kabakia mama na familia. Lakini pale nyumbani alikuwa anaishi baba, mama na familia, na kwenye familia kuna mashemeji upande wa baba. Sasa imetokea kwamba kwenye familia moja amekuja mama ambaye alikuwa ni mke wa marehemu, lakini pia amekuja shemeji ambaye na yeye pia ni mdogo wa marehemu au ni kaka wa marehemu. Kwa hiyo unakuta kwenye nyumba moja imetokeza watu wawili, lakini familia hiyo hiyo moja. Sasa kwanza tuwaingilii, wataamua kama familia, lakini watapokubaliana sasa, hapo ndipo ambapo utasema haya, nyumba hii hapo endeleeni. Lakini nyumba yao haitachukuliwa na mtu, ni wao wenyewe wana familia. Kwa ni vitu vidogo vidogo kama vimetokea hivyo ambavyo tunaona kwamba ni virahisi sana kuweza kuvitatua. Ukubwa ni kwamba viongozi wao wenyewe wana ushirikiano na serikali na wao wanafahamiana. Yaani familia namba 1 mpaka 644 wanajuana vizuri, kwao ni wao kwa wao. Kwa ni vidogo vidogo vile ambavyo tutafanya kazi, uongozi wao unafahamu, TBA wanafahamu, sisi tunafahamu na wao wenyewe wanafahamu. Na kama tulivyoanza leo hii hapa kwamba kila mara likitokea jambo tutawaita, wataitwa na TBA na sisi tutajumuika na TBA kukaa nao pamoja ili waendelee kufahamu nini kinaendelea katika eneo lao hivi. Kilichobakia hapo mmeelewa ni kwamba katika majengo yote matano manne yameshapata umeme Yote imebakia jengo moja na wao wanafahamu inamalizia kufanyiwa kazi hiyo. Lakini kingine, hizi ni ghorofa 8. Hapa watu wamekaa toka mwaka 1950 na kitu kwa wamekaa. Kuna mzee mmoja yuko hapa na miaka 93. Mzee nani anaitwa ile?
Ngwemba.
Heri Ngwemba. Yupo mzee Ngwemba? Nadhani yuko kule vile. Yule amekopa mwanzo mpaka leo yupo ana miaka 93. Atumii miwani kama mimi, anatembea yuko hapa. Sasa wao wanafahamiana hapa. Sasa kutokana na maeneo kwamba wao ni wazee, serikali imeamua iweke lifti. Kutakuwa na lifti inaenda. Sasa hiyo tayari utaratibu umeshakuwa vizuri sana chini ya mkurugenzi wa TBA Architect Kondoro, na kwamba inafika watafunga ndani ya msimu huu mchache, ili hata kama ni wazee watakuwa maeneo ya juu waweze kupanda kwa lift. Vijana wafanye mazoezi sawa, lakini serikali imesema iweke lift.
Mimi nashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amekuja kwa hii siku ambayo ni muhimu sana kwetu, kwa sababu tumekuja na orodha kamili ya uhakiki ambao umefanyika kwa ajili ya wakazi wa Magomeni Kota ambao wamehakikiwa na kukubalika kuingia hapa. Kimsingi wakazi wote 644 wanarudi. Kuna dosari ndogo ndogo ambazo tumeshakubaliana kwamba sisi kama wakala tukishirikiana na mkuu wa wilaya ataunda kamati ili tuweze kukaa na wanakota kuweza kumaliza dosari ndogo ndogo. Vinginevyo namshukuru sana kwa kuja kwake, lakini sisi katika ujenzi tumefikia hatua ya mwisho kabisa. Ijumaa ya wiki hii tunategemea kwamba lifti zitaanza kuletwa hapa ili zianze kufungwa. Nawashukuru sana.
Mimi naitwa Lucas Michael Kamba. Nakwambia ukimtaja Pombe Joseph Magufuli kwa mkazi wa Kota, tunamwombea Mungu kule aliko. Hatukutegemea. Tumeishi nyumba hizi mpaka tukaishi bila chochote. Umeme ulikatwa, tulivumilia tu. Tunashukuru sana. Leo tunaona kitu kama hicho, kama tumezaliwa upya. Tunashukuru sana. Na tunashukuru sana rais aliyechukua madaraka, Mama Samia.